Jina langu Doris Julius Bulanga, ni mwenyekiti wa taasisi inayofanya kazi na wanawake, wasichana na watoto wenye ulemavu Tanzania. Inaitwa Movement of Women with Disabilities in Tanzania. Taasisi hii inafanya kazi na wanawake, wasichana na watoto wenye ulemavu wa aina zote, yaani wasioona, walemavu wa viungo, viziwi, albinism na wenye shida ya akili. Tuko hapa hasa, kazi ya taasisi ni kuhamasisha na kuwaunganisha wanawake wote, wasichana na watoto wenye ulemavu kutambua haki zao, lakini kupaza sauti kwa pamoja kujua haki zao, lakini kudai haki zao na kuona namna gani ya kushiriki kwenye fursa mbalimbali za kiuongozi, kisiasa na kiuchumi na kijamii. Kwa hiyo tuko hapa hususan kuanzia tarehe 3, yani juzi, jana na leo, mpaka tutakuwepo hapa mpaka tarehe 7 kwa ajili ya kuonesha uwezo wa wanawake wenye ulemavu kiuchumi, lakini namna gani ambavyo pia wanawake wenye ulemavu wanaweza kuchangia pato la taifa, kwa sababu wanapofanya biashara ina maana anachangia pato la taifa. Kwamba kuwa mtu mwenye ulemavu, hasa mwanamke mwenye ulemavu, sio kwamba ni anatakiwa akae tu asubiri msaada. Kumbe anaweza akatengeneza vitu vyake, kazi za mikono kama kutengeneza batiki, maua, shanga za mikononi, shingoni na kadhalika, ili kuendelea kujipatia vipato, ili kuendelea kujikimu kwenye maisha yao.
Nikipata fursa ya kuonana na mama yetu kipenzi Dr. Samia Suluhu Hassan, nitamwambia kwamba wanawake wenye ulemavu tuna uwezo wa kufanya kazi au shughuli mbalimbali za kiuchumi. Kwa hiyo yani mimi nikibahatika kumuona labda ni tarehe 7 au ni lini, nitamwambia tu kwamba hawa ni wanawake au sisi ni wanawake wenye ulemavu ambao tunajishughulisha na shughuli za kiuchumi, mfano labda kutengeneza batiki, kutengeneza shanga, kuuza vitu mbalimbali, vyakula na nini. Labda tutengenezewe au tuandaliwe eneo letu mfano la wajasiriamali wanawake wenye ulemavu kwa ajili ya kuuza hizi bidhaa ambazo wanauza, kwa sababu nitamuomba hivyo kwa sababu wao wanawake ambao unawaona hapa sasa hivi wana bidhaa zao hizi, lakini wakishatoka hapa kwenye maonesho ina maana wanakaa nyumbani na bidhaa zao. Lakini tukimwomba mama yetu kipenzi Dr. Samia Suluhu Hassan, rais wetu mzuri wa Tanzania, atuandalie eneo maalum kwa ajili ya hawa wanawake kupeleka hizi bidhaa zao. Ina maana iwe ni rasmi, eneo rasmi kwa ajili labda tuseme kituo cha biashara kwa wanawake wenye ulemavu kiitwe hivyo, ili wanawake hawa iwe shughuli yao endelevu ya kuuza hizi bidhaa, kuliko maonesho yakiisha basi wanaenda kwenye maboksi kuweka ndani mwao, wasubiri tena sisi taasisi ya Movement basi tutafute tena fursa kama hii. Lakini tukitengenezewa eneo maalum kwa ajili ya biashara, basi hawa wamama wenye ulemavu watakuwa na shughuli yao rasmi endelevu. Asante.